Yes, na karibu, mimi ni Voice of Siraji, nikukumbushe kuendelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi, na sisi tupo kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo yana make headlines huko duniani. Na moja ya issue ambayo ime make headlines kuanzia asubuhi, mchana na jioni, almost kutwa nzima ya siku ya tarehe 25 mwezi wa Februari 2023 ni feedback kutokana na show ya Harmonize ambayo aliibutua usiku wa kuamkia leo kutoka kule mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Of course performance seti za jukwaa ilikuwa ni hot, lakini pia ambacho kilitisha zaidi ni namna ambavyo Harmonize aliweza kutumbuiza katika jukwaa lile mkoani Kilimanjaro Moshi. Harmonize kupitia jukwaa lile la tamasha hilo aliweza kufanya vitu vya tofauti, ikiwemo kwa surprise mashabiki zake kwa kuwatungia nyimbo ambayo aliperform kwa muda huo na kuitunga kwa muda huo. Na movie lenyewe lilikuwa linaanza baada ya yeye kupata mizuka fulani hivi na kumfuata mtu ambaye alikuwa anapiga keyboard na kuanza kumpa kodi, au sio? Alianza kupiga kwa mdomo ili kusudi yule mtu ambaye anapiga piano aanze kumtengenezea chord. Kwa hiyo mtu wa piano akaanza kutengeneza chord, mtu wa gitaa akaanza kupiga. Mwisho wa siku akapata instrumental fulani hivi na kuanza kuwaimbia na kuwa surprise mashabiki zake kutokana na vibe ambalo walikuwa wamelionyesha, lakini pia kutokana na namna ambavyo walikuwa wana show love kwa Harmonize Jeshi, mkurugenzi huyo wa lebo ya Konde Gang. So kutokana na vibe ambalo mashabiki wa Harmonize waliweza kumuonesha usiku wa jana, Harmonize amewaandalia zawadi maalum ambayo kupitia Insta story yake ameweza kuchapisha andiko ambalo lilikuwa linasema, "Moshi, for what you did to me last night, I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg, promise." Kwamba watu wa Moshi, kwa kile ambacho mlinionyesha usiku wa jana, mlima Kilimanjaro nitauchora tattoo kwenye mguu wangu. Ahadi, akiweka emoji fulani ya love kuonesha upendo. Kama utakuwa unakumbuka, siku chache zilizopita kupitia kurasa yake ya Instagram na Insta story yake aliweza kushare kipande cha video ambacho kilikuwa ni moja ya promotion ya nyimbo ya Single Again, kilionyesha mguu wake wa kulia ambao mwanzoni alikuwa amechora tattoo ya Kajala pamoja na mtoto wake ikiwa imepigwa wino fulani hivi, kwa maana ya kufutwa ama kuwekewa kama maski fulani hivi ya wino mwingine mzito. Lakini lengo mahususi ilikuwa ni kufuta tattoo hile. Kwa hiyo kutokana na kauli hii ambayo leo ameweza kuidondosha kupitia peji yake ya Instagram ni kwamba atatumia mguu ule ule kuweka mlima Kilimanjaro kama zawadi kwa upendo wa wanamoshi ambao wamemuonesha katika show yake ambayo alifanya jana usiku wa kuamkia tarehe 25 Februari 2023. Lakini pia Harmonize hakuweza kuishia hapo, kwani kutokana na kile ambacho alikifanya kuanzia siku ya jana katika show hiyo ya mkoani Kilimanjaro, aliweza kushare kipande cha video ambacho kilikuwa kina maana kubwa sana, na hii maana yake ni kuonesha namna gani ambavyo watu wengi ama vijana wengi wana hustle, mwisho wa siku wanatoa fedha kwa wanawake wao, alafu wanawake hawajui kwamba mtu huyo ambaye amempatia fedha amehustle kwa namna gani. Na hii ni baada ya kushare pia kupitia Insta story yake video fupi ambayo ilikuwa ikimuonesha akifanya sound check katika show hiyo ya jana, kwa maana mapema kabla ya show yenyewe, na ilimuonesha kwamba katika sound check hiyo aliweza kudondoka wakati anaendelea na mazoezi hayo. Lakini pia akaambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, mkiwa mnachukua hela zetu muwe mnawaza haya matukio, sio kwamba tunazo nyingi, tunatoa kwa mapenzi, zinauma. Wanaume ungwana hutuumiza, ndio vinatufanya tuwe kimya, sio kwamba hatuumii. Imagine umeumia kwenye mazoezi na unatakiwa kushinda game. Hii ilikuwa ni message. So ni kama message fulani hivi ambayo inawadedicate wanawake wote kwa namna ambavyo huwa wanachukua fedha za wanaume ambao wana hustle, lakini mwisho wa siku hawajui behind of that money kuna hustling ambazo washikaji wanazipitia. Na huu ni mfano tosha kabisa kupitia kipande cha video ambacho amekiposti kwamba baadaye anapata fedha, lakini mwisho wa siku kabla fedha hizo kuingia mfukoni mwake huwa anapata matatizo, huwa anapata changamoto ambazo zinapelekea of course kumuingizia fedha. So mtu anapokuwa anakuja kuchukua hela, hasa wanawake, huwa wanaume wanatoa kwa upendo, au sio? Ni kwa sababu ya mapenzi ambayo wako nayo kwa wanawake zao.
Lakini kama wangekuwa wanajua namna ambavyo kuipata fedha hiyo wanapitia katika mazingira ambayo ni hatari, basi wangekuwa pengine wanaheshimu, wanamheshimu wanaume, lakini pia wangekuwa wanamtreat vizuri kutokana na namna ambavyo anajaribu kukuonesha upendo alionao juu yako. In same case, mashabiki wengine nao waliweza kuchukulia swala hili kama dongo hivi kwa ex wake Kajala. Kama utakuwa unafuatilia kupitia peji yake ya Instagram na Insta story yake, alishawahi kuchapisha andiko ambalo lilikuwa linasema kwamba wakati yupo na mwanamke wake, ingawaje hakumtaja jina kwa wakati huo, kwamba alitumia fedha nyingi sana mpaka mwisho wa siku hata akaunti yake ya fedha ilikuwa haina senti hata moja. Yote ni kuhakikisha kwamba mwanamke huyo anapata furaha na anakuwa katika mazingira mazuri. So watu kutokana na hiki ambacho amekishare leo kupitia ukurasa wake wa Insta story, akionyesha namna gani ambavyo huwa anapata challenges katika majukwaa, ni kama dongo na kama fundisho kwa wanaume, lakini pia kwa wanawake ambao huwa wanachukua fedha za wanaume, kuonyesha namna gani ambavyo wanaume huwa wanapitia changamoto. Of course sio kitu kibaya kwa mtu kushare experience ya kile ambacho anakipitia before. Unajua mashabiki wengi huwa hawajui ambacho kinaendelea behind. So Harmonize kupitia hili ambalo amelifanya ni kama ametoa funzo, lakini pia ni kama amewasanua guys kwamba hata sisi ambacho tunakifanya huwa kina changamoto kubwa sana. Lazima uandae project yako, lazima uandae mipango yako, program zako, kuhakikisha kila jambo ambalo unalitaka kulifanya, kwa sababu lienda kwa watu, basi liwe katika quality kubwa. Wewe una mtizamo gani kama shabiki? Una mtizamo gani kama mtu ambaye of course umepitia challenges ama experience kama ambazo Harmonize anaziface right now? Weka comment yako hapo na nikusanue tu kuendelea kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama voiceofsiraj_, lakini pia kusalia hapa kwa update zaidi.